Yaani katika siku ambazo nina hasira duniani basi leo namba moja.
Kwa nini baba?
Hivi unajua hamna kitu kibaya kama kumlea mtoto ambaye sio wako.
Mbaya afu tena eti mtoto eti lianze kudharau. Majina anasema kila siku. Na yule mfanyakazi.
Wewe unajua kama sisi tulikuokota, ulikuwa mdogo hivi tulikuokota. Majalalani.
Mimi?
Na maana mimi hatufanani hata kidogo. Yaani hatufanani. Mimi dingi Mnyamwezi lakini wewe upo kama chokola fulani.
Wapi?
Nakwambia.
Baba yangu bana. Wewe siku zote hizo ndo leo sema umeniokota tangu lini?
Wewe tumekuokota, wewe sio mtoto wangu.
Wewe baba.
Sasa nisikize vizuri kwa kitu. Nenda ndani, usije ukanichefua. Nitakufukuza bure. Nenda ndani bwana,
Mbona maneno yako mabaya leo mzee, kwani nimekufanya nini?
unaniuzi tu ukinisogelea. Nenda ndani bwana.
Nataka kumwambia mama, nataka kumwambia mama.
Kamwambie mama. Mtoto gani mtoto unakula kama fungo muda wote, mtu hata uli kwa raha bwana. Mtu unaagiza kisinia chako unakula mwenyewe unajinaka. Mtoto kidogo kije mkele kwa baba naomba linalilia lilia. Wallahi.
Ndo maana. Ndo maana nimesema ameniokota. Mimi najiuliza tu, wewe umeniokota lini wakati tumefanya kila kitu? Kumbe kisinele sawa andika kamletea chakula.
Mimi na tunafanana nini labda kwa mfano?
Mzee utachekwa. Utachekwa. Sisi wote vibonge vitupu.
Mama wewe.
Tulivyo hivi weusi. Tu are the same. Utachekwa na majirani. We are the same. Baba ukisema kisinale sala ndio unanikataa, unasema sio mtoto wako.
Basi njoo tule, taisha.
Anko. Samahani mzee wangu.
Bila samani.
Da, unaniinspire sana.
Kwa nini?
Unajua mimi nina mikono miwili lakini sina furaha kabisa. Lakini wewe hauna mikono na unafurahi.
Ah, mjomba. Unafikiri hapa hii ni furahi? Amna mjombani hapa makalio yananiwasha lakini nashindwa kujikuna kwa sababu sina mikono.
Pole bwana.
Ah, asante mjomba.
Sasa nikukune au?
Ah, wewe kwema. Kwa na heshima baba.
Haya. Nitacheka nyumbani.
Niambie.
Leo kuna kitu nataka tufanye.
Kuna kitu nataka tufanye. Kitu gani?
Acha papara. Nenda kwanza kanunue kondomu.
Bas, nimekwisha.
Hii ni maajabu.
Kuna kitu nataka tufanye afu nikanunue kondomu.
Huyo mtoto.
Dakika moja. Kondomu hizi hapa.
Hizi hapa eh? Okay.
Ngoja mimi ni.
Ah, subiri kwanza. Kabla hatujafanya hicho kitu, fumba kwanza macho.
The blood of Jesus. Mambo ya Tanga.
Fumba macho.
Okay.
Fumba macho. Ona, nimetengeneza puto tucheze.
Unajua unaniona kama matako yako.
Dunia haina huruma, dunia haina huruma.
Ah, wewe njoo, njoo. Unafanya nini darasani saa hizi? Unafanya nini darasani? Muda umeshaenda saa 12, wenzako wameshaenda nyumbani. Wewe unafanya nini hapa shuleni?
Nilikuwa najisomea.
Unajisomea nini? Wewe ndio unakunyaga hapa?
Sio mimi.
Ni nani? Kwa unakunya darasani?
Stupid. I'm very
Mulu walitangaza wakasema kule chooni tu tunaenda wawili wawili kuna majini. Sasa mwenzangu akuna naye ameondoka.
Ameondoka.
Naalisha.
Unaalisha. Ah, twende ukaalisha na ofisini kule.
Lakini naalisha kwa sababu ya vitumbua vyako.
Vitumbua vyangu vina nini?
Mbona huwa nawaambia wenzake wao wanaomba kabla hawajala vitumbua vyangu? Huyu vipi kala kitumbua changu bila kukiombea?
Ni urafiki kwa kweli.
Amina zizilisha. Ah, twende basi huko. Unisamehe.
Halo.
Halo.
Naongea na Vanessa Matias Mizengo.
Umejuaje?
Okay, unaongea na wakala hapa.
Kuna kiasi cha pesa kimetumwa kimakosa kwenye laini yako ya Voda. Umeikiona?
Eh, nimeiona.
Ni shilingi ngapi?
1,107,500.
Okay, vizuri sana. Na wewe kwenye akaunti yako kulikuwa na shilingi ngapi?
2,800,000.
Una hela nyingi sana. Na umejisikiaje?
Sijisikii mimi kiziwi.
Sasa hapo unanisikiaje mimi?
Na kusikia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Wewe. Kwa hiyo hicho kiasi cha pesa chote kipo kwenye akaunti yako?
Nyingine amechukua malaika kwa ajili ya ujenzi wa barabara mbinguni.
Unaweza ukanitajia jina la huyo malaika tafadhali?
Amesema nisimtaje.
I wonder.
Usimtaje. We unaweza ukawa na 500 hapo nitumie vocha?
Sikusikii, nipo kwenye bodaboda.
Haya.
Wajumbe wote, wajumbe wote, wanawake, wanawake na vijana.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Vipi, mbona umelala barabarani?
Tumbo nivuruga.
Pole sana.
Wajumbe bado uko meza.
Wajumbe mbona washamaliza mkutano mule ndani?
Wamerudia kuhesabu kura au wamepitisha zile zile walizotangaza?
Ah, matokeo ndio yale yaliyotoka.
Watanipa hela yangu. Mimi nimeuza bajaji wewe. Unatia nia, kumbe watia nia, kumbe wajumbe hawana nia na wewe. Najua nagombea hapa nakuwa mheshimiwa niheshimiwe. Cha ajabu mimi naona nikiwaongelesha sasa hivi wananiambia hebu jiheshimu. Nipe hela yangu. Mimi mama yangu nakwambia wasiponipa hela yangu tunaenda wote bungeni. Mimi naenda bungeni bwana nikakaa hata nje. Kama sijaumia. Sijaumia hapa ndia tu mwakani natia nia tena nyingine.
Utia nia tena mwakani? Hiyo ni mpaka miaka 5 ivuke ndio natia nia tena.
Acha ujinga. Hao wajumbe kawaambia hivi, nimesema hivi. Ni haya mawili, aidha warudishie hela zangu au wanipe ubunge. Yani tofauti na hapo mimi sitaweza kuwaelewa. Wasiponipa hela zangu, hata wakimchagua mbunge wao, na mimi naenda bungeni, naenda huko kwa bungeni na mimi. Tutakuwa wabunge wawili, bwana nikae nje pale kama mbunge msaidizi. Mambo ya kitoto haya. Mbunge, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kila kitu. Na mimi nikawa wakiniomba natoa. Wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu, kila kitu ndio hiki. Mambo ya kitoto mimi sitaki. Watoe hela zangu au niende bungeni. Nishamaliza. Wamejizoea, kila mtu anaamua. Unasikia? Mimi nika refresh hapa, nishapata ka ofa. Kuna ofa nimepata kutoka kwa kampuni moja ya betting. Kampuni namba 1 ya betting 888 betting. Wamenipa ofa bwana kwenda kuangalia mechi ya Taifa Stars tarehe 6 pale uwanjani. Kwa hiyo na mimi nahitaji watu 10 wa kwenda nao.
Watu 10? Hawa watu 10 wanafanyaje?
Wanachotakiwa kufanya ni simple tu, ni kujisajili na kampuni ya betting ya 888 bet Tanzania.tz. Ukishajisajili pale unakuja kwenye page huko na comment hashtag ile alama ya reli, ushindi wa kishindo. Baada ya hapo mimi tutachagua watu 10 ambao nitaenda nao uwanjani. Kabla ya kwenda uwanjani nitaenda nao kwanza kula. Ushanielewa? Acha niwalishe watu ambao ni wa uhakika, achana na hawa. Wataenda kula chakula jioni na nao kuangalia game ya Taifa Stars. Sio, unanielewa? Kama mambo mengine mwachie Mungu. Malipo ni hapa hapa duniani. Mimi nikapumzike.
Sasa mheshimiwa, ulikuwa unaenda huko. Okay. Zamani mheshimiwa, hiyo kutakuwa na mechi gani sasa katika hiyo watu 10 unaochukua?
Wewe kipala, hauna wewe ni wale wale. Nishakwambia tarehe 6 mwezi huu siku ya Jumatano pale kwa Mkapa, Tanzania anacheza na Mauritania. Kipi hujaelewa? Kipi hujaelewa? Nataka watu 10 ambao watakuja tu kwenda na mimi kuangalia game. Ni bure, unalipiwa kila kitu mpaka usafiri. Toka hapa. Na wewe ni wale wale.